Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena jioni ya leo katika masomo yetu na kukaribisha tuweze kuendelea kujifunza masomo ambayo Mungu ametujalia. Lengo na kusudi la kuendelea kujifunza mafundisho haya ni kwamba tuweze kufikia kimo cha Kristo, mimi pamoja na wewe unayetafuta kwenda mbinguni. Kabla ya mambo yote na somo letu la jioni ya leo, naomba tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Jioni hii tumekuja miguuni pako tukilitia jina lako. Asante kwa sababu unatupenda na upendo wako umedhihirishwa hasa ulipomtuma mwanao Kristo hapa duniani kusudi ili kwamba tuweze kupata nafasi nyingine ya kukurudia wewe. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayefuatilia vipindi vyetu vya kanisa la saa 11. Endelea kumbariki, utuunganisha na kamba za pendo lako unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Mafundisho haya ambayo tunayaleta hapa, naomba yaweze kupata kibali mbele zako, ili kwamba Mungu wetu yapate nafasi katika mioyo yetu, yatubadilishe tuweze kukoma kutenda dhambi, na ndilo kusudi la masomo haya. Hebu Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu katika mafundisho haya tunayojifunza, na mwisho wa siku jina lako lipate sifa na utukufu. Basi asante kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nimeomba nikiamini kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kichwa cha somo letu kinasema kuzaliwa katika sura nyingine. Kuzaliwa katika sura nyingine, katika lugha nyingine au kimombo incarnation. Kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation.
Somo hili tunarejelea kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo au incarnation. Fungu la maandiko tunaenda kusoma kitabu cha Isaya 45 mstari wake ni wa 22. Isaya chapter 45 verses 22. Maandiko yanasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Katika sura hii ama katika somo letu jioni ya leo, mtazamaji, lengo langu na kusudi langu ni kuleta somo hili ili kwamba tuendelee kujikumbusha na kuona vile ambavyo shetani amefunika ukweli wa dhamani usiweze kuonekana machoni petu. Na lengo na kusudi lake ni kuzuia watoto wa Mungu wakose kuingia mbinguni. Na wanakoseshwaje kuingia mbinguni? Ni kwa kukoseshwa kukosa kuona kafara kuu ambayo ilitangulia kufanywa na Kristo kule mbinguni. Na matokeo yake ni nini? Tunakosa kujua na kuona tiba ya dhambi zetu, na ndicho kinachosababisha tusiweze kushinda dhambi. Namaanisha nini? Asilimia kubwa katika ulimwengu huu leo hii, katika ulimwengu wa kiroho, ni nadra sana upate mtu akiwa na uelewa na au kuamini kwamba anaweza akaishi bila kutenda dhambi. Naomba nirudie kauli hiyo. Ni nadra sana katika ulimwengu wa leo uweze kupata mtu mmoja akiwa anaamini kwamba unaweza ukaishi maisha matakatifu, maisha yasiyo na dhambi. Ila maandiko yako wazi. Hebu andamana moja kwa moja nami tangu mwanzo hadi mwisho, tuweze kuona kwamba mbingu imefanya kila kitu ili kwamba tuweze kuishi maisha matakatifu. Na hata hivyo, Kristo atakapokuja kwa mara ya pili, anakujia wale watu ambao wametengeneza tabia zao, maanake kwamba wamekuwa watakatifu au wakamilifu. Watakuwa wamejibu Mathayo 5:48, muwe wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Haya, sasa katika kitabu cha Manuscript Releases volume yake ni ya 12 ukurasa wa 409 aya ya kwanza, 12 MR page 49 paragraph 1. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kule msalabani alipoinamisha kichwa chake na kusema kwamba imekwisha, kwamba alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kwa kuzaliwa katika nini? Katika sura nyingine, incarnation. Selected Messages Book 2 page 185 paragraph 1. Jumbe zilizochaguliwa volume yake ni ya pili ukurasa wa 185. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi, self denial. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee, ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ati ndiyo nini? Siri kuu ya utauwa. Mbona ni siri kuu ya utauwa?
Kumbuka Timotheo wa kwanza 3:16, siri kuu ya utauwa, Mungu kadhihirishwa katika mwili. Haya, anasema kwamba hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo. Kama tunadai kuwa wafuasi wa Kristo, mimi na wewe, basi anafanya nini ama tufanye nini? Kuwa na nia ya Kristo, nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Tujikane, maanake tufanye nini? Tubebe msalaba. Ndio maana kusema namna gani? Yaliyokuwa ya faida kwetu tutayahesabu kuwa sio kitu tena. Tutaishije maisha matakatifu? It is going to cost you and me. Itatugharimu kujikana na kujinyima. Raha za ulimwengu itabidi tujinyime na tuweze kujikana kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Nakumbuka Wakorinto wa pili 5:14, upendo wa Kristo wanibidisha. Ni kitu gani kinaweza kikakubidisha ukatembee katika njia nyembamba? Ni upendo wa Kristo. Alinifia yeye mwenyewe, alijikana hata akatoa uhai wake, uzima wake, Roho wake Mtakatifu, zawadi kuu ambayo leo hii imefichwa na imefunikwa na haionekani. Na ndiyo maana wengi ni wagonjwa kiroho, wagonjwa kiroho. Kristo alizaliwa au aliinuliwa na Baba mara mbili. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Hakuna kinachofanywa duniani kuhusiana na Kristo na upatanisho wake ambacho hakikufanywa kwanza katika hema takatifu mbinguni, ambayo ile ya duniani ilikuwa ni kivuli. Kumbuka Zaburi 77:13, E Mungu, njia yako ii katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Kwa Kiswahili kuna neno limeondolewa hapo. Neno lipi? Tena. Kwa kumfufua Yesu tena kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Kumbuka Zaburi ya pili 2:7. Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Matendo ya Mitume 13:33, Acts chapter 13 verse 33, akiwa anarejelea Zaburi 2:7. Sasa na nimekuzaa hivi leo, nimekuzaa, ndiwe mwanangu, leo nimekuzaa. Manake alikuwa anamaanisha nini ama inamaanisha nini? Tumekuta kwamba Biblia yenyewe imejijibu hapo Matendo ya Mitume 13:33 kwamba kwa kufa kwake kule msalabani akazikwa, siku ya tatu anapofufuliwa, kile kitendo kule kufufuliwa ndo manake kwamba amefanya nini tena? Amefufuliwa tena, nimekuzaa. Kwa hivyo manake kwamba kifo chake au mauti yake yameanzia katika hali yake ya kimungu, uungu safi, pure divinity. Pure divinity, uungu safi, uungu safi. Sasa katika nyua za mbinguni au katika hema takatifu, Kristo mwana wa Mungu aliweka chini uzima wake na mwili wake wa kiroho.
Kwa sababu gani? Kabla hajakuja katika mwili wetu wa kibinadamu, rafiki, naomba uweze kutafakari jambo hili. Yohana Injili 4:24, John chapter 4 verse 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho. Basi na kwamba Kristo alikuwa ni chapa ya nafsi ya baba yake, uungu safi au pure divinity. Ni kipi kilichofanyika ndiposa hatimaye akakuja hapa duniani akaonekana kama mtoto mdogo, akalelewa, hatimaye akaangikwa kule msalabani? Ni process au ni hatua zipi alizozipitia? Ndiyo maana ya kuzaliwa katika sura nyingine, sura ambayo haikuwepo awali. Alikuwa ni namna ya Mungu kabisa, in the form of God, kwa mujibu wa kitabu cha Wafilipi 2:5 hadi 8. Ila leo hii tunavyozungumza, au alipokuja hapa Bethlehem, alikuja katika mwili wetu, alidhihirishwa katika mwili wetu, he came in the garb of humanity. Na ndiposa kwamba kule mbinguni kabla hajapata kushuka aliweza kuweka mwili wake wa kimungu au wa kiroho chini, au kwa lugha nyingine akauvunja, na roho yake au uzima wake akauweka kando, na zile three omnis, sifa za kimungu, kuwa kila mahali, kujua yote na mwenye nguvu zote, akazivua. Soma kwenye kitabu cha Desire of Ages kuanzia ukurasa wa 22, inaeleza yote hadi 25 kwamba alirudisha fimbo ya utawala, vazi la kifalme, vyote akavirudisha. Na manake nini? Sasa ndiposa akaja katika mwili wetu, in the garb of humanity. Haingewezekana aje na uungu wake wote hapa duniani na aweze kukamilisha, awe kielelezo kwetu. Tafakari hilo sasa hivi na hata kuendelea. Haingewezekana Kristo mbinguni alivyokuwa, hali aliyokuwa nayo mwanzoni, hali aliyokuwa nayo hapo awali kabla hajakuja kwetu, haingewezekana haja na hiyo hali yote mzima mzima, na katika hali hiyo hapa duniani aweze kukamilisha na kuwa kielelezo kwetu. Kuwa kielelezo kwetu manake ni nini? Ni kwamba kama yeye amedhihirishwa katika mwili akazaliwa katika sura nyingine hapa duniani, inamaanisha kwamba na sisi, mimi na wewe, tunaweza tukaishi katika hali aliyoipitia na kuishi hiyo, kwa sababu kama alikuwa na kitu zaidi ambacho hatuwezi tukakuwa nacho, inamaanisha kwamba hatuwezi tukafananishwa nacho naye. Ukisoma Waibrania 4:15 na 16, alijaribiwa sawa sawa na sisi. Kama haikuwa hivyo, basi inamaanisha kwamba majaribu yanayotukujia hayawezi yakafananishwa au yakawa sawa sawa na vile ambavyo alijaribiwa. Alijaribiwa vile tunajaribiwa, kwa sababu tunajaribiwa kama wanadamu, naye alijaribiwa kama mwanadamu, ila alimtegemea baba yake 100%. Na hiyo ndiyo inaleta tofauti kwetu. Mbona hatushindi? Kwa sababu hatujajisalimisha kwa Mungu, hatujamtegemea Mungu kwa hali zote, hatujajitoa kwake 100 kwa 100. Ndiyo maana tunakuta kwamba wakati mwingine jaribu linapokuja linatutwanga, tunaanguka na tunaendelea kuwa na visingizio kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasimama imara na akashinda dhambi, akaishi maisha matakatifu. Tunaweza kuyashinda ikiwa tutamweka Mungu akiwa namba moja. Zaidi ya kuwa namba moja, ikiwa tutaweka utegemezi wetu kwake. We just trust and obey. Tumweke Mungu awe ndiye kinga yetu na ndiye ngao yetu. Mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Mara nyingi huwa tunafanya kulingana mapenzi yetu, according to our own will and not God's own will. Ndiyo maana huwa tunaanguka. Basi Kristo alikuwa ni kielelezo kwetu. Haya, tunaendelea hapa sasa. Ilikuwa naeleza kwamba Yesu alipokuja hapa duniani baada ya kufa kule msalabani na kuzikwa na kufufuka siku ya tatu, manake Matendo ya Mitume 13:23 na hiyo Zaburi 2:7 inathibitisha kwamba Anaporejelea iwe kwamba na nimekuzaa leo, maanake kwamba alifufuliwa. Alifufuliwa maanake kwamba alifufuliwa tena. Sasa tena maanake kwamba alishakufa katika hali ya kwanza. Hali ya kwanza ilikuwa namna gani? Uungu safi. Ndiyo maana kule msalabani hatimaye angeendelea sasa kuwa katika hali ambayo ni tukisema kwamba ni amalgamation, hali ambayo haikuwepo, uungu na ubinadamu, uungu na ubinadamu. Ndiyo maana ya kuzaliwa katika sura nyingine, na iko na kila ubora kwangu na kwako. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni kusudi ili kwamba tuweze kupokea zawadi ya muhimu. Usome kwenye kitabu cha Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42 kwanza aya kwanza hadi 3. Review and Herald, May 19, 1904, page 42, paragraph 1 to 3. Zawadi ya juu kabisa ambayo tungeweza kupewa ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Uzima huo aliutoa wapi? Ametoa wapi uzima huo wake wa kimungu? Kwa sababu uzima wa kimungu ndiyo tiba dhidi ya nini? Ya dhambi. Na kule msalabani alipokufa, alipoangikwa msalabani kule kama mwanadamu, ni kwamba ilikuwa ni deni au tuseme kwamba ni kafara ya kwa ajili ya ukombozi. Tulikombolewa msalabani ni sawa, ila kwa kukombolewa unahitaji dawa au tiba. Usiendelee kutenda dhambi, kwa sababu tena damu nyingine ya mwanadamu au kukombolewa kwingine tena hakupo. Kwa sababu kama alitufia kule msalabani akabeba dhambi zetu zote, inamaanisha kwamba alitulipia deni. Ni sawa, alitulipia deni kwamba Adamu alianguka, yeye amekuja ameokoa jahazi. Lakini sasa inahitajika tiba, tusiendelee kutenda dhambi. Ndiyo manake tiba hiyo ni asili yake ya kimungu, nafsi ya kimungu, uzima wake, nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu. Manuscript Releases volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Na pia kwenye kitabu cha Yohana Injili 15:13, amekufa kwa ajili yetu. Ibrania 9:14, alitoa damu yake kwa Roho wa milele ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Bila Kristo kutoa hiyo, rafiki yangu, tungeshindaje? Tungeendelea kuwa wenye dhambi, tungeendelea kutenda dhambi licha ya kwamba alibeba dhambi zetu na akafa kule msalabani. Bila kutolewa hiyo, tungeendelea kutenda dhambi. Tunatarajia tena kufiwa, tuendelee kufiwa, tufiwe mpaka lini? Haya, tunaendelea hapa. Tunaangalia mauti. Tumeanza kuangalia kwamba katika hema takatifu ya mbinguni, kabla hajapata kuja katika ulimwengu huu, Kristo aliweka chini mwili wake halisi na damu yake. Alimwaga uzima wa damu yake, alitoa roho au ghost yake, Roho Mtakatifu, Holy Ghost, na mwili wake wa kiroho, ili kwamba aweze kuja hapa ulimwenguni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa nikuambie kitu hapa kwamba kabla hajapata kushuka hapa, aliweka chini mwili wake halisi. Mwili wake halisi. Tunathibitishwaje kutoka kwa maandiko kwamba kwa hakika aliweka chini mwili wake halisi, au aliuweka chini ama aliuvunja mwili wake kule mbinguni kwenye hema takatifu kabla hajapata kushuka hapa duniani? Tunakuja kuona hints kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:24. Anasema kwamba chukueni mle, huu ndio mwili wangu. Alipokuwa anavunja ule kwenye meza ya Bwana, alivunja, alichukua mkate ukavunjwa vunjwa vipande vipande, anawapatia mitume kwamba chukueni mle, huo ndio mwili wangu uliovunjwa kwa ajili yenu. This is my body which is broken for you. Rafiki yangu sikiliza hapa. Ukiangalia maneno ya Kristo Alipokuwa anazungumza akishiriki meza na wanafunzi wake wale mitume, bado hakuwa amefika kule msalabani, na ili swala lichukulie na uzito, hakuwa amefika kule msalabani. Sasa hiyo inaashiria nini ama inamaanisha nini? Anawaambia kwamba huu ndio mwili wangu uliotolewa, uliovunjwa kwa ajili yenu. This is my body which is broken for you, which is broken. Hakusema kwamba this is my body which is to be broken, which is broken, uliovunjwa, yaani tayari ulikuwa umeshavunjwa mwili huo. Sawa. Jambo lingine, tunapoandamana tukifika kule msalabani, hatupati mwili wa Kristo ukiwa umevunjwa hata mfupa kwa namna yoyote. Kwa hivyo hatuwezi tukachukua ule mwili wa msalaba tuseme kwamba ule mwili wa msalaba ama ule mwili katika meza tunaposhiriki tuseme kwamba unaashiria mwili wa Kristo ulioangikwa msalabani. Hamna. Mwili ulioangikwa msalabani haukuvunjwa, na hilo ni jambo ambalo liko very serious, tuweze kulizingatia. Ina kila maana katika ukuaji wetu wa kiroho. Basi tunashiriki mwili halisi upi? Wa kiroho uliovunjwa mbinguni. His spiritual body. Jambo lingine, damu yake. Damu yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu, Roho mmoja wa milele, Roho mmoja wa milele, nafsi ya uzima wake ndiyo aliweza kufanya nini? Kuachilia au kutoa, kujitenga nao kabla hajashuka hapa duniani. Ndiposa hiyo ndiyo ilikuwa kafara kuu ambayo ilifanyika mbinguni kwenye hema takatifu kabla hajapata kushuka hapa. Aliviachilia vyote. Desire of Ages page 25 paragraph 2. Alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kuna maconnection mengi ukisoma kitabu cha Tito 3:5-6 nasema ya kwamba tunapokea Roho tuliyemwagiwa kwa njia ya Kristo, ndiposa tuweze kufanya nini? Kushinda matendo maovu. Kwa nini? Hiyo yote ni kafara ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mambo makubwa ambayo tunastahili kuyadhamini na yanatokana na kitendo cha mwana wa Mungu kuzaliwa katika sura nyingine. Kitendo chake cha kuzaliwa katika sura nyingine. Weza kusoma hiyo nukuu kwenye Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42. Nasema kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, Holy Ghost, nafsi ya uzima wake. Hiki ndicho tunachokizungumzia, nafsi ya nini? Ya uzima wake. Sasa mjumbe wa Mungu anasema kwamba ile zawadi aliyotoa ahadi kwa wanafunzi wake ilikuwa ni nini? Ni Holy Ghost au Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya uzima wake. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Hiyo utaipata kwenye kitabu hicho hicho cha Review and Herald Mei 19 ukurasa wa 42 mwaka 1904, aya yake ni ya 3, kwamba Roho alifanyaje? Alitolewa kama wakala anayeuisha, regenerating agent. Regenerating ndio maana yake kwamba bila Roho Mtakatifu, bila uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ndani yangu, hatuwezi tukauishwa. We cannot be regenerated. Kwa maana yake kwamba hatuwezi tukabadilishwa, tabia zetu hazitaweza kubadilishwa. Na ndio inakuja kuthibitishwa katika kitabu cha Wagalatia 4:6 kwamba Baba amemtuma Roho wa mwanawe ndani yetu aliaye Abba, yani Baba. Mambo hayo yote tukiyaunganisha tunakuja kuona kwamba kwa kweli Roho wa mwanawe, yani Roho wa Kristo ndiye yuko ndani yetu. Na hata hivyo ukisoma Wakorinto wa pili 3:17, now the Lord is that spirit. Basi Bwana ndiye yule Roho. Roho yupi? Ukisoma Yohana Injili 14 alipotoa ahadi, Yohana Injili 14:16, nitamtuma msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli. Basi Bwana ndiye yule Roho wa kweli. Na kweli inakuja kulinganishwa kwamba kweli ni nini? Yohana Injili 17:17. Kweli ni nini? Watakase na ile kweli, neno lako ni kweli. Na Yesu ndiye neno na ndiye kweli. Sasa Roho wa kweli ni Roho wa Kristo. Utakuja kuona kwa mfano, Shetani ameleta udanganyifu wa hali ya juu kwa watu wa Mungu na amewafunika wasiweze kuona ukweli ulivyo. Wamepofushwa wakampokea Roho Mtakatifu ambaye ni kando na uzima wa Kristo uliotolewa kafara baada ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Unanielewa hapo? Udanganyifu wa shetani umetokanaje? Ameleta mfariji mwingine, ameleta Roho Mtakatifu mwingine ambaye alikuwepo milele zote kama nafsi iliyojitenga au iliyojitegemea na iliyo kando, isiyohusiana na uzima uliotolewa kafara na nani? Na Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hapo ngoja nirudie tena. Shetani ameleta udanganyifu mkubwa hasa kwa Waadventista wa Sabato. Usiyeona madhara ya Utatu Mtakatifu, naomba unisikilize vizuri kabisa. Shetani ameleta udanganyifu mkubwa kabisa anaposema kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote. Jambo la kwanza, amekuwepo milele zote. Kukuwa milele zote siyo shida. Shida ni gani? Amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea au iliyojitenga na iliyo kando na uzima wa Kristo uliotolewa kafara. Umenielewa hapo? Maana ya kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa inamaanishaje? Inafaa kuwa namna gani? Inafaa kuelewekaje? Kwa sababu hapa ndipo wengi wanachanganyikiwa. Hali halisi maandiko yanafafanua na roho ya unabii zinasemaje? Ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Na hii iliwezekanaje kwamba sasa tunakuja kuona Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu katika uungu? Ni kutokana na kafara ya Kristo ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tuliposoma tumesoma nukuu hapa ya kwanza kwamba kwa kuzaliwa katika sura nyingine aliweza kufikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Sasa hiki kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara alihitajika aje katika mwili wetu, jambo la kwanza, na kuja kwake katika mwili wetu. Basi tafakari swala hili, hali yake ya kwanza nayo inafanyikaje? Imefanyikaje? Ni kipi kimefanyika? Basi mwili wake wa kiroho ulienda wapi? Ule wa kimbingu, hali yake ya mbingu, aliyo mbinguni alikuwa na umbo, alikuwa anaonekana. Lile umbo lilienda wapi? Uzima wake. Holy Ghost manake ni nini? Ndiyo manake kwamba wakati ulipotimia kwamba sasa anakuja hapa duniani, alichokifanya ni nini? Ule mwili wake wa kiroho au lile umbo lake la kiroho alilokuwa nalo, hali hiyo aliyokuwa nayo ni kwamba alilivunja mbinguni, akaweka kando uzima wake, uzima wake kuwekwa kando na zile sifa za kimungu, kwa sababu kabla hajapata kukuja hapa katika mwili wetu angeweza kuwa kila mahali mwenyewe. Ati angeweza kufanyaje? Kuwa mahali mwenyewe. Tunajuaje? Amesema ya kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, covered with humanity. Ukisoma Manuscript Releases volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. Covered with humanity, Christ could not be in every place personally.
Kwa hivyo kabla hajakuwa cumbered with humanity, kabla hajazingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa kila mahali, si ndio? Kama vile Baba anakuwa kila mahali, Kristo naye angefanyaje? Angeweza kuwa kila mahali. Basi katika hali hiyo ndiposa tunakuja kuona kwamba roho wake au uzima wake ulitengwa kutoka kwa ubinadamu wake. Ubinadamu umekuja kujaja ama umetokea wapi? Ubinadamu umetokea wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Sura nyingine manake ni umbo, ni kitu ambacho hakikuwepo. Sasa ubinadamu wa Kristo, kwa kweli ubinadamu wa Kristo haukuwepo milele zote. No, umeendelea kuona madhara ya Utatu Mtakatifu. Ubinadamu wa Kristo, naomba niongeze sauti kidogo. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo milele zote. Ni nini maana ya coeternal? Kwamba ubinadamu wake, his human nature has been existing, coexisting with the Father. That is very wrong. How do we know that? Kwa sababu alipozaliwa kama mwanadamu hapa duniani na akafanya na akamaliza kazi yake, hatimaye alipomaliza alitukuzwa, na kwamba ubinadamu ukaasilishwa mbinguni katika uungu. Sasa katika uungu tuko na ubinadamu uliotukuzwa. Aha. Glorified humanity. Na hiyo ni matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa kilichofanyika katika kuzaliwa katika sura nyingine ni kwamba kuna utengo au separation, au kuvulishwa kwa asili mbili za Kristo, za mwana wa Mungu, uungu wake na ubinadamu wake. His human nature and his divine nature. And don't forget, usisahau hili, Christ is fully divine. Christ is fully human. Fully divine, fully human. Mwanadamu kamili, Mungu kamili. Katika hali gani? Asili zake mbili zimetengwa, zinajitegemea. Kwa mfano, ukitaka kuangalia vizuri, maandiko yamefunua siri hizo kwenye kitabu cha Yohana Injili 3:13, hata ukianzia 12, anawadokezea kwamba ikiwa nimewaambia mambo ya duniani hamjapata kusadiki, yani hamjaweza kuyashika, itakuwaje sasa nikiwaambia mambo ya mbinguni kama ya duniani yamewashinda, ya mbinguni mtayaonaje? Ndiposa akasema ya kwamba basi hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni, hata mwana wa Adamu aliye mbinguni. Even the Son of Man which is in heaven. Hiyo point iko na uzito sana. Sikiliza hapa, fikiria hivi. Hakuna statement ya Yesu aliyoitamka ambayo haikuwa na umuhimu au haikuwa na maana. Naambiwa sana kwamba kwenye kitabu cha Christ Object Lessons Call 110 paragraph 1 to 3, paragraph ni ya kwanza hadi ya tatu, anasema kwamba kila statement au kila neno alilolitamka Yesu lilikuwa na maana zaidi ya uangalifu wa juu juu. Hayakutamka tu bure hivyo. Ndio maana ya kuchimba hazina zilizofichika katika neno la Mungu. Hazina zilizofichika katika neno la Mungu. Ndiyo maana sasa ya kuzaliwa katika sura nyingine, na matokeo yake tunakuja kuona ubinadamu ambao haukuwepo milele zote, ambao umeasilishwa kwenye uungu, na sasa ule uungu wake, asili yake ya kimungu, kilichobaki au the survival of Christ. Survival kutokana na nini? Ni survival kutokana na nini? Na mauti ya kule kwenye hema takatifu au kule mbinguni kwenye hema takatifu, ambapo aliweka mwili wake wa kimungu chini na zile sifa pamoja na uzima wake au Roho wake Mtakatifu. Na hiyo ndiyo ilikuwa kafara ambayo Paulo anaielezea kwenye Ibrania 9:10 14. Na kule msalabani alipoidhinisha au kuthibitisha, kuweka rubber stamp, manake kwamba atabaki na zile alama za misumari milele zote. Kwa nini? Ni ishara kwamba niliwafia marafiki zangu, nitadumu na hizi alama za misumari. Alisiye na alama za misumari alienda wapi? Ndiyo maana ya ule mwili wake wa kimbingu wa kiroho, ndiyo tunashiriki kwenye meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo ni ya muhimu na ni ya kuyazingatia sana wapendwa, bila kusahau kwamba tuweze kuzingatia kwamba Kristo alikufa mauti iliyokuwa yetu, na mauti ambayo ilikuwa yetu ilikuwa ni mshahara wa dhambi ambao ni mauti au mauti ya milele. Bila mauti mbadala ya Kristo, ilibidi Kristo afe mauti ya milele. Yaani ilimlazimu Kristo afe mauti ya milele. Ni namna gani alifanya hili wakati Mungu hafi? Alikufa kwa nafsi ya awali ya kwanza, hali ya asili ya kuwa milele. Ila ni kwa kiwango kipi? Mauti ya milele. Hebu tafakari hilo, mauti ya milele. Mwana wa Mungu alikufa mauti ya milele kwa mujibu wa Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi iliyotendwa na wanadamu Adam na Hawa ilikuwa inahitaji kifo, na sio tu kifo au mauti tu, ni mauti ya milele. Kwamba Yesu alichukua mauti ambayo sisi tulikuwa tunastahili tufe, kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Kwani uzima uliokuwa wake ni upi, rafiki yangu? Hebu sikiliza na tafakari. Yohana Injili anzia 1 hadi 4. Na ndani yake kulikuwa na nini? Yohana Injili 1. John chapter 1 verse 1. Yohana Injili 1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ati ndani yake ulikuwa na nini? Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Sasa ndani ya Kristo tunakuja kuona kwamba kulikuwa na uzima. Ndiyo maana tunaposoma mambo haya tunakuja kuona kwamba ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 15:13, hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake, pamoja na kuangalia na kuzingatia uhai wa kule msalabani. Kule msalabani kuna uhai hakika, ndiyo, yeye kama mwanadamu, kwa sababu kama alikuwa mwanadamu halisi akiwa anamtegemea baba yake katika kila hali, uhai wake, kwa sababu ubinadamu ulikufa kule msalabani, uungu haukufa kule msalabani, ikiashiria kwamba uhai wake wa kibinadamu pia ni wa muhimu kwa ajili ya ukombozi au redemption. Ukombozi. Sasa uhai wake wa kimungu, uhai wake wa nini? Wa kimungu. Uhai huu katika damu, uhai huu katika damu. Leviticus 17:11, Mambo ya Walawi 17:11, uhai huu katika damu. Sasa Kristo alimwaga uhai wake wapi? Uhai wake tunautazama katika hali mbili, kutokana na mauti yake ya aina mbili. Sasa uhai wake, uhai wa kimungu ni upi? Matendo ya Mitume 20:28.
Damu ya Mungu. Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Ibrania 9:14, basi si zaidi damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele. Sasa damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa. Hiyo damu ni Roho Mtakatifu. Na tunapopokea Roho Mtakatifu tunapokea uzima wa milele. Na ndiyo manake tunakuja kuangalia na kuona kwamba kutokana na hali hii, damu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, tunapata uzima wa milele. Na hii damu ya Mungu ambayo aliimwaga katika hali hii, kwamba aliachilia uzima wake, uhai wake, akatupa sisi, ndiyo manake ya his divine nature, nafsi ya uzima wake. Nafsi ya nini? Ya uzima wake. Ukisoma Great Controversy page 313 mpaka 314, nasema ya kwamba alifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ukisoma pia Isaya 53 fungu lake la 10, alitoa nafsi yake dhabihu kwa dhambi. Dhabihu kwa dhambi. Sasa katika hali hiyo tunakuja kuangalia kwamba ametoa uhai wake katika hali ya aina mbili, kama tungesema tungeiweka katika hali hiyo. Uhai wake, uhai wa kimungu, damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa alimwaga damu yake au Roho wake Mtakatifu, ndiyo maanake ya kwamba kuna nguvu katika damu. Nguvu katika damu tunayoizungumzia hasa ni nguvu ipi ambayo hata leo hii tunaweza tukaendelea kuimba kwamba kuna nguvu katika damu? Damu ipi? Roho Mtakatifu. There is power in the blood. There is power in the Holy Spirit. Ndio maana kwamba tusipokuwa na Roho wa Kristo, there is no power that is going to cleanse us from our evil ways. Tutaendelea kuwa na maisha ya dhambi, tutaendelea kuwa wenye dhambi pasipo nguvu ya inayotokana na nani? Na kafara ya Kristo. Na basi tunakuja kuona tena katika hali ya ubinadamu vile alivyokuwa ameishi hapa duniani, na hatimaye dhambi zote zikawekwa juu yake, akafa kule. Ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Naona hapo kwamba uungu sasa ungekufaje? Kwa mfano, alikufa kwa hali hii, Wafilipi 2:5-8, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yani manake pure divinity, uungu safi, lakini baada ya kuweza kumaliza shughuli hapa na kuwa msalabani, kusema kwamba roho mikononi mwako na kabidhi roho yangu, manake kwamba sasa baadaye, baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, angeendelea kuishi akiwa ni muunganiko wa ubinadamu na uungu. Hizi asili mbili zinafanyaje? Zinajitegemea, na wote ni umuhimu wa kuzaliwa katika sura nyingine, na ingebidi kwamba azaliwe katika sura nyingine. Incarnation was very much important for you and me. Kuzaliwa katika sura nyingine ni kwa muhimu kwako na kwangu. Kwa nini? Ili ni kutokana na hiyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ndiposa tunapokea zawadi kuu. Hiyo zawadi si ndio imekataliwa na Utatu Mtakatifu? Kwa sababu imeweka nafsi ya tatu, Mungu Roho, ambaye amekuwepo akiwa amejitegemea milele zote, ikimaanisha kwamba hakuna kitu mwana wa Mungu amekitoa mahali popote, hajatoa uzima wake isipokuwa ni ule ubinadamu ulioangikwa kule msalabani. Kwa hivyo yeye katika hali ama namna ya Mungu hakuna vile ambavyo ametoa kitu fulani kwa ajili yako na kwangu. Umenisikiliza hapo vizuri? Basi na wale wa nafsi moja, wa nafsi mbili, wasioona nafsi ya tatu katika uungu ambayo ni uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake, Katika kuzaliwa katika sura nyingine ni kwamba Roho wake Mtakatifu, asili yake ya kimungu, Holy Ghost, angeweza kutengwa kutoka kwa ubinadamu wake na kujitegemea. Manake ya kujitegemea, manake kwamba nafsi ya uzima wake na akijitegemea. Ndio manake anarejelewa kama msaidizi mwingine. Shetani analeta mahali kuna ukweli, analeta bandia. Alijua kwamba katika uungu kuna nafsi tatu, na nafsi hizi tatu kuna kafara ambayo Kristo ameifanya, na ndiyo manake tunakuja kuona kwamba Kristo katika uungu anamiliki nafsi mbili au asili mbili zinazojitegemea. What a mystery! Naye shetani amekuja akaleta za kwake, akasema ya kwamba nafsi ni tatu ndiyo, lakini zote ni za milele, na lengo na kusudi ni kufunika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ubinadamu wake uhesabiwe kama ni wa milele zote, Roho wake Mtakatifu ahesabiwe kama amekuwepo kama nafsi iliyojitegemea milele zote. Meaning hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Alafu upatanisho haupo, umetoweka. Damu ya Kristo ndiyo inatupatanisha. Tunaoshwa, tunatakaswa dhambi zetu na damu ya Kristo, damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya mwana kondoo imetoweka kwa njia ya Utatu Mtakatifu, imetoweka kwa njia ya nafsi mbili katika uungu, imetoweka katika nafsi moja katika uungu. Yaani shetani amefanikiwa kuleta shambulizi ambalo wengi wanaangalia bila kuona na bila kulielewa. Unakumbuka omega ya uasi, alfa ya uasi ilikuwa inaondoa upatanisho na nini na hema takatifu. Tena imekuja, shetani ameileta omega, the most startling one, ya kutisha. Kwa nini wasomi wengi wanaangalia lakini bado hawajaweza kuona haya, hawajaweza kuyaelewa mambo haya? Shetani amekuja na udanganyifu wa hali ya juu kabisa. Watu wako comfortable, hawaoni kama kuna shida yoyote, na siku zinazidi kusonga, hawaoni shida, hawajishughulishi, na shetani ameendelea kuwakamata kabisa, yaani amewapofusha. Amefanyaje? Wakorinto wa pili mstari sura ya 4 mstari wake ni wa 4. Amewapofusha akijua kwamba hawa hata kama wakiendelea kufanya ibada zao na kufanya nini, bado ni wa kwangu. Kwa sababu gani? Wamekataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, wamemkataa Kristo. Kwa kifupi, yani manake Kristo ameondolewa. Mungu akiwa ameondolewa, kafara imekataliwa, haijadhaminiwa. Roho alikuwa hajapata kutolewa kwanza kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Katika zawadi hiyo, asili ya ndani ya tabia ya Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele ilivulishwa ubinadamu na kutenda kazi kwa kujitegemea yenyewe kama zawadi kwetu. Hiyo inaweza ukasoma kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23, ambayo inasema akiwa amezingwa na ubinadamu. Yaani kuzingwa na ubinadamu manake ni kwamba katika hali hiyo hangeweza kuwa kila mahali. Ndio manake zile sifa, kuzingwa na ubinadamu maana yake ni kwamba alivua zile sifa. Yaani kama tungeeleza tu rahisi hivyo kwamba akiwa amezingwa, akiwa amekuja katika ubinadamu, zile sifa amefanyaje? Aliziweka ama aliziachilia, kama tungesema mikononi mwa baba yake.
Ndiposa akaja hapa duniani akawa mtegemezi wa baba yake katika kila hali. Ndiyo maana ya kuzingwa na ubinadamu. Alikuja katika ubinadamu, zile sifa akaziachilia, ule mwili wa kiroho akauachilia au akauvunja, uzima wake na damu yake akaiachilia kule mbinguni. Ndiposa akaweza kufanya nini? Akaweza kutufikia ili kwamba atupatie njia ya kushinda dhambi. Alafu napohitimisha hapa, watu wa Mungu, lile linalodai kuwa kanisa la Mungu, yani kuna lile linalodai kuwa kanisa la Mungu, kudai kuwa kanisa la Mungu, kuna makundi mawili. Kuna kanisa la Mungu halisi na kuna lile linalodai kuwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halisi ni lipi? Ni wale wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Biblia na roho ya unabii ndiyo msingi unaoongoza watu wa Mungu au kanisa lake. Isaya 8:20, waenende sawasawa na sheria na ushuhuda. Sheria manake Biblia na ushuhuda au roho ya unabii. Wametembea na misingi ambayo iliwekwa na watu wa Mungu na Kristo mwenyewe akiwa ndiye jiwe la pembeni. Kristo ameendelea kutembea na kanisa lake, ila kadri ambavyo muda ulizidi kusonga, maasi yalipoendelea kukubaliwa pole pole tu, shetani alikuwa anaendelea kulishambulia kanisa la Mungu. Watu waliokuwa wabeba nuru, hasa ukiangalia kanisa ambalo ni SDA chini ya General Conference, pamoja na kwamba Mungu aliwatumia nabii Ellen White pamoja na maonyo yote aliyoyatoa, lakini viongozi wa ngazi za juu walizidi kukubali na kuruhusu na kumruhusu shetani kuweza kuwaunganisha na ulimwengu na kuwalisha mafundisho ya uongo. Na ndiposa tunakuja kuona hasa fundisho kama la Utatu Mtakatifu, rafiki yangu Mwadventista chini ya General Conference, enda kafuatilia historia vizuri, unakuja kuona kumbe fundisho la Utatu Mtakatifu lina historia yake kule nyuma, miaka ya 1930, 1930, 30, 31, 1931, mapema kule nyuma 1931. 1931 ilikuwa hata ni baada ya miaka kama 16, 16 years later, baada ya mjumbe wa Mungu Ellen White kukufa au kuaga. Sasa alipokufa 1915, baadaye 1931 fundisho la Utatu Mtakatifu lilianza kuletwa, lakini sio rasmi. Sasa rasmi ni baada ya miaka kama 50 ambayo inatuleta kwenye mwaka wa 1980, 1980, ndipo rasmi fundisho la Utatu Mtakatifu liliweza kuingizwa kwa kama mojawapo ya 28 fundamental beliefs, historia yake. Na katika hali hiyo hiyo ni sawasawa na kwamba Wasabato chini ya General Conference, yaani kama shirika, walimsulubisha mwana wa Mungu tena. Ndiposa kwamba wamemsulubisha wakasema kwamba damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Unakuja kuona mambo hayo Tangu 1980 mpaka leo 2025 ni zaidi ya miaka 40. Yaani hata kama ni kizazi kingine bado kimeshathibitisha na kudhihirisha ya kwamba kwa kweli yale maneno watangulizi wetu au kama tungesema wazazi wetu yalikuwa sawa. Tunakubaliana nao, tunaungana na wao kumsulubisha mwana wa Mungu tena. Katafakari sana suala hili. Fundisho la Utatu Mtakatifu ndiyo omega ya uasi ambayo inaondoa uchumi mzima wa Kikristo. Manake hakuna upatanisho, manake hakuna hema takatifu. Litafakari sana hilo. Na shetani amelikoroga, amelileta kwa ujanja kiasi kwamba amewadanganya wengi, hata wengine walijitenga na SDA chini ya General Conference, wakaangukia kwenye makundi tofauti tofauti. Wengine hawakuona shida na Utatu Mtakatifu, kuna mambo mengine, sababu zingine zilizowatoa huko, lakini bado wakaendelea kushikilia Utatu Mtakatifu wakisema kwamba hili fundisho liko sawa, hawaoni shida hapo. Aya, wengine wakatoka SDA wakaingia kwenye makundi, wakatoka chini ya General Conference wakaingia kwenye Independent Ministries ambazo zinakataa Utatu Mtakatifu, lakini bado hazioni ubaya wa Utatu Mtakatifu. Kwa mfano, hawajui ni kwa nini wale pioneers au waasisi walikataa Utatu Mtakatifu. Sasa wanaishia kule tu kwamba walipo uelewa wao tuishie hapo kwamba na sisi tukatae tu kwamba ni mbaya tu. Lakini ni kwa nini? Inamaanisha kwamba kadri ambavyo muda unazidi kusonga, Mungu anasema kwamba maarifa yatazidi kuongezeka, advancing. Katika hali gani? Tutakuja kuelewa ni kwa nini walikataa Utatu Mtakatifu. Basi Mungu anatufunulia zaidi kwamba sababu waliokataa Utatu Mtakatifu ndiyo hii, na lengo kuu ni kwamba upatanisho haupo, hema takatifu haipo. Tunaiangalia katika perspective hizo, tunazidi kuelewa na hata zaidi. Those who think that they cannot advance, they will be disappointed. Watakatishwa tamaa, ndivyo mjumbe wa Mungu aliweza kusema kwamba watakatishwa tamaa. Basi tufanye nini? Tunyenyekee ili kwamba Mungu atusaidie, atupake dawa macho yetu ya kiroho, tupate kujua ukweli vile ulivyo na tuweze kumjua shetani na uongo wake. Mungu akubariki. Kitabu cha mwisho ni barua ya kwanza wa Yohana, 1 John chapter 1 verse 7. Na damu yake Yesu yatusafisha dhambi yote. Damu yake Yesu yatusafisha dhambi yote. Damu yake, yani uzima wake, damu yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Tunasafishwa na Roho wa Kristo. Mungu akubariki. Tutakutana tena katika sehemu nyingine tunapoendelea kuangalia mambo haya from different perspectives. Lengo na kusudi ni kwamba mtu wa Mungu, mimi na wewe tufikie kimo cha Kristo, kwa kuwa tumekoma kutenda dhambi. Na tutakoma kutenda dhambi wapi? Hapa duniani. Ikiwa tutaishi mbinguni tukiwa ni watakatifu, lazima kwanza utakatifu wetu udhihirishwe hapa hapa duniani. Basi tuamini na tuombe. Asante Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Kwa kweli shetani ameweza kudanganya ulimwengu karibia wote kwa mafundisho ya uongo, na lengo na kusudi lake ni kukataa kile kitu ambacho kimefanyika, gharama kubwa, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu ambaye alitoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kusudi tuweze kupokea uzima wa milele kwa kuishi maisha matakatifu, na akatoa tiba dhidi ya dhambi. Basi kamsaidie mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya, ili kwamba ujumbe huu huenda sijauweka vile ambavyo unafaa kuwekwa.
Roho wako Mtakatifu ajifanyie kazi mwenyewe, apeleke ujumbe huu nyumbani, ili kwamba wote kwa ujumla, hakuna anaye angependa mwenzake aweze kupotea, hakuna ambaye angependa rafiki yake aweze kupotea, hakuna ambaye angependa kwamba yeye aokolewe wengine wapotee. Bali Mungu tusaidie, tuunganishe, tuweze kuwa kitu kimoja kwa kuweza kuunganishwa na ukweli. Basi mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na Makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.